Bwana, wahenga na msemo wao wanakwambia bwana kwamba wema uozi, au sio? Wema unaweza kuufanya 2002 ukaja ukalipa 2030, lakini kwamba ni wema mdogo tu ambao ulitenda ili mtu aje kukushukuru baadaye. Na pia wahenga na msemo wao huo huo kwamba tenda wema uende zako, yani kwamba tenda wema uende zako, usisubiri malipo, kwa maana wema ule uliotenda hauozi. Inawezekana yule mtendea wema asije akarudisha fadhila kwako, lakini kuna mtu anajua kurudisha fadhila kwako. Na hii bwana amekuja kwa tamu kabisa baada ya msanii Rajab, umeona hapa namaanisha Harmonize Konde Boy Jeshi kutoka Ngome ya Kiume. Kama unavyojua Harmonize tulimjua kupitia Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz alimtoa katika miaka 2015, na mtu wa kwanza kumfanya kumshika mkono wa Harmonize kwenye muziki alikuwa ni Diamond Platnumz. Akamwambia, mdogo wangu njoo tuungane huku tutafute pamoja. Umeona? Ndio inakuwa ni first born kabisa wa Diamond Platnumz katika muziki na mtoto wake wa kwanza kabisa kumlea kwenye muziki. Sasa bwana, imekuja kuwa raha kabisa na furaha kwetu kwamba Harmonize ameona kabisa kwamba acha arudishe shukrani kwa brother yake huyo ambaye alimtoa kimziki kwa namna moja ama nyingine. Hizi mbambamba nyingine ambazo zipo, haya maneno mengine ambayo yapo kwamba hatupatani ama tupo hivi, sio sawa. Yani hiyo ipo right kabisa. Sisi tunachojua kwamba we are the one and we make the one, kwamba tunapambana kwa ajili ya familia zetu ili wote tupate ugali kwa pamoja. Sasa bwana, imekuja kwa raha kabisa na raha, raha tele, kwa maana Diamond Platnumz kipindi kwa Ethiopia akafanya show, akataja jina la Harmonize, na Harmonize akaona sio shida. Katika ukurasa wake wa Instagram bwana Harmonize kuna maneno ambayo ameandika, mimi nitayanukuu tu kama ripota wako kutoka Bongo Trend, na furaha yangu ni kuona kwamba wewe unapata kile unachostahili katika upande wako burudani, umeona, katika raha yako burudani, nikusomea kwa pamoja, au sio? Harmonize ameandika bwana, akasema kwamba nitanguliza shukrani kwa Mwenyezi Mungu, pia nitanguliza shukrani kwa wazazi, pia bila kusahau record label yangu ya zamani WCB Wasafi. Mmenitoa kwa namna moja ama nyingine, mkanifanya nimetoka kuwa Rajabu mpaka Harmonize. Na nyinyi jina la Harmonize ndio mlionipa na mkanibariki na kunibatiza jina hili, na mziki wangu mkauamini, mkainvest hela zenu katika mziki wangu. Leo hii naona matunda yale ambayo mliniambia nitakuja kuyapata, lakini naumia kwa design moja ama nyingine, kwa maana matunda haya ninayopata sipo nanyi tena, lakini nawaona katika burudani, katika ulingo wa mziki kwa namna moja ama nyingine. Kaka yangu Nasibu Abdul Diamond Platnumz kwenye mabano, nafurahia sana nikiwa na wewe, nafurahia sana nikiona katika uwepo wako katika mziki wangu, nafurahia sana nikiona move zako katika maisha yako, maisha yangu ya mziki. Kaka, wewe ni binadamu kupitiliza, wewe ni mtu mwenye moyo safi. Yaliyotokea ni matatizo tu ya kibinadamu. Naomba tushikane mkono pamoja, tufike mahali ambapo mziki wetu utaitwa kwamba hawa kweli ni Watanzania, hawa kweli ni Swahili Nation. Akamalizia pale chini kwamba brother, we are the one. WCB ni familia yangu, Konde Gang ni familia yangu. Mimi ni mtoto wa WCB na Konde Gang ni mjukuu wa WCB. Nawapenda sana. Hayo ni maneno fulani vya kutouch, maneno fulani vya kumiza, maneno fulani vya ndani kabisa. Hebu angalia kwa design yako, macho yako wewe ya pili kwamba Harmonize amepatia amekosea. Hebu niambie tu Harmonize amepatia amekosea, maana kwa raha ambayo Harmonize ameionyesha na pia kwa love ambayo Harmonize ameonyesha kwa msanii Diamond Platnumz, inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi Harmonize hataki matatizo kabisa na Diamond, hataki beef kabisa na Diamond, anataka kufanya muziki mzuri na aendelee. Na hii mabifu kama haya bwana, kwa tunaona kwa wenzetu nje, kumwangalia Drizzy Drake, kumwangalia na Chris Brown, mambo yalikuwa kama haya, mabifu yalikuwa mengi, lakini end of the day ukija kwenye kazi wanagonga kazi fresh, lakini bifu iliendelea. Lakini kwamba bifu yao bwana sio la kushikana bastola, sio la kutukanana, lakini bwana bifu la muziki kwamba oh, umetoa safari ya albamu hii, angalia albamu yangu ijayo, natoa bonge moja la albamu. Umeona? Raha yetu ni kuona wasanii kama hawa bwana wanapata love kama hii, wanapata muda ambao wanakaa pamoja, wana communicate kama hivi. Sikia nikwambie kitu kimoja bwana, au sio? Usahau kuminya alama kengele, usahau kuminya neno subscribe, pia usisahau kushtua wana kwamba Bongo Trend ya moto sana. Pia raha yetu ni kuona kwamba wewe kama mfuatiliaji wa Bongo Trend unawasha data yako, unatulia, pia umeminya alama yako kengele, uko unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, na pia kuna wale wa magrupu wa WhatsApp, basi tupo huko huko pia. Oya we, Baki na sisi bwana, raha yetu sisi ni kuona kwamba unafurahia mziki mzuri, unafurahia maisha mazuri ya wasanii kupitia Bongo Trend. Bongo Trend ni burudani na elimu bwana. Sisi kazi yetu ni kubwa ni kuburudisha, na kazi yetu kubwa bwana ni kuelimisha kwamba tunakupa raha yote ya milele ukiwa na sisi. Raha yote ya burudani ipo huku bwana. Oya we, waambie mambo ipo huku, wasiondoke, au sio?